Unasalimika mpendelevu wa Radio Tele Ngoma ya Kivu na kukaribishwa kufuata taarifa yetu ya habari katika lugha bora na tukufu ya Kiswahili. Kwanza tuanze na habari ya huzuni katika taarifa yetu ya habari. Mwili usiokuwa na uhai imeogotwa tarehe 9 Julai 2022 ikilala juu ya maji ya ziwa Kivu kwenye aveni ya Gawa, kano aveni Giamba, kata Panzi, mtaani Ibanda, mjini Bukavu. Kulingana na habari zilizotolewa na shirika la raia la eneo hiyo, mwanga huyu ni mtoto wa miaka 8 ambaye alijielekeza kunako ziwa Kivu tarehe 7 Julai 2022 ndipo alipozama wakati alikuwa anafua nguo zake. Shirika la raia inaomba wakuu viongozi kufanya mbinu yote ili kusaidia raia kupata maji safi, hata zaidi siku hizi za kipwa, ili kuepusha watoto na hali hiyo ya kuzama katika ziwa Kivu. Na kwa habari zingine tukijielekeza mtaani Kadutu, majamaa mingi zimebaki bila makao kutokana na ajali ya moto iliyounguza nyumba takriban 20 usiku wa siku ya tano kuamkia siku ya sita tarehe 9 Julai 2022. Natasha Mingu Andrea kwa maelezo ya ziada.
Matokeo haya ya shida ya mkasa wa moto ambayo asili yake bado kujulikana inasukuma watu kadhaa kuona kwamba mamlaka mkoani ichukue hatua zinazofaa ili kuepuka kurekodi mara kwa mara visa vya mikasa ya moto, hasa zaidi ukizingatia kipindi cha kiangazi ya makipwa mjini Bukavu. Tukio hili jipya ni pamoja na matukio mengine yaliyorekodiwa Jumatano na Alhamisi iliyopita kwenye Avenue Rambo ya kwanza na ya pili katika eneo la Nyalukemba, tukiwa mnamo manispa ya Ibanda, ambapo jumla ya maskani 7 zilionekana kuteketea kwa moto na zingine kuharibiwa ili kukinga moto usiendelee kutembea. Hii inamaanisha kwamba watendaji wa mashirika ya kiraia kupitia Hippocrate Marume, mkurugenzi eneo za Kadutu wa shirika la raia, anatoa wito kwa watu kuwa waangalifu na kuwa makini kipindi hichi cha kiangazi.
Nyumba 19, na ile nyumba 19 mulikuwa na loge watu famille 67, na wale wote wanakuwa nje ya barabara, hawajue la kufanya, hawana msaada kidogo, na ndio kwa maana tunakuwa tukiambia watu wenye nia nzuri kwa kuweza kupiganisha na kusaidia hiyo jamaa ambazo zinakuwa ndani ya shida saa kama na hizi. Ya pili ni kusema kama tunakuwa tukiambia watu waangalie namna gani ya kuwa na surveiller kabisa mambabula kunyumba. Kama unatafuta kutia courant ndani ya nyumba wala panneau solaire, ni lazima uweze kupatia watu ambao wanakuwa na wataalamu.
Pia watu wengine hufikiri kwamba mitambo ya umeme katika kesi za paneli za jua inapaswa kudhibitiwa vyema ili kupunguza ripoti za ajali za moto zinazojirudi kila leo katika jiji la Bukavu. Kwa hiyo wanaongeza kuwa itakuwa busara pia kutoweka vitu vinavyoweza kuwaka katika nyumba ambazo wakaazi huishi ndani, pamoja na kujua namna gani ya kudhibiti jiko vizuri wakati wa kuandaa chakula.
Na jamaa za watu waliotumika kwenye Somiki ya zamani wanaomba serikali la jimbo Kivu Kusini kuchukulia na mikono mbili habari zinazohusu viwanja vinavyopatikana Kadutu pamoja na Nguba. Ujumbe walioitoa katika mazungumzo walioifanya na wapasha habari wa mji wa Bukavu tarehe 9 Julai 2022, ambapo walifahamisha ya kuwa document ambazo muungano Somiko inakuwa nazo si za ukweli. Walijadiliana na mwenzetu Achiza Katera Serafin.
Ndio maana tuliandika hii déclaration na tunasema ndani gouverneur akamate mamlaka yake, bale babandi bote ba inciviques bote baangalilie ile tribunal ya commerce yenye iko inaleta fujo, na japo ikatie yote kuko jugement tena tribunal ya grande instance yenye nasema kama hapa maneno ishakaisha. Tunalomba ku président wa assemblée provinciale asikilie ba électeurs yake huruma, bale ba mama si baaje bazee batutupe inje juu ya nini? Juu batutu banampana macorruption za franka badéfendre ile mafamille yote. Tunalomba gouvernement central ile matextes yote nibambia yenye bale batu basomiko bana saboter en complicité avec tribunal de commerce. En tout cas gouvernement central ikamate funge bote. Tunalomba kwa chef de l'État, hii vitu bisha tuchokesha. Chef de l'État malize matatizo Ya Sominki nayo niisha isema, amalize matatizo ya Sakima SARL, njo ule mzungu mwenye aliuzaka Sominki. Amalize matatizo ya Somiko yenye Kabila pere alifanyaka kucréer. Amalize matatizo ya Sakima nayo njo société ya leta yenye ile mabiens meuble immeuble à part mabiens yenye ilikuwaka ya Banro, ile mabiens yote ilikuwaka transféré ku société légale Sakima.
Na vyombo vingi ambavyo vilikuwa vinazuia njia ya kufika kunako soko kuu ya Kadutu kama vile gari za kuharibika, nyumba ambazo zilikuwa pembezoni na barabara vimeondoshwa nayo meri ya Bukavu katika nia ya kuweka usafi ndani ya mji wa Bukavu. Operesheni hiyo imefanyika tarehe 9 Julai 2022. Operesheni hiyo imekuwa katika kibarua kilichosainiwa na liwali wa jimbo Kivu Kusini Théo Ngwabidje Kasi inaolenga usafi ndani ya mji wa Bukavu. Kwa nafasi hiyo, ofisi ya meya ya Bukavu imeondoa gari zote za kuharibika na butiki zote ambazo zilikuwa zinazuia njia kufika kunako soko kuu ya Kadutu. Kwa fursa hiyo, meya wa mji wa Bukavu Meshaki Bilubi amesema ya kuwa lengo ni kuweka usafi ndani ya mji wa Bukavu na kurudisha sura nzuri ya zamani ya mji wa Bukavu. Tufahamishe ya kuwa nafasi nyingi kumeonekana kufungwa milango za mabutiko ama nafasi ya kuzishia ambazo hazikuwa nalingana na shurti za serikali la jimbo Kivu Kusini. Tufahamishe ya kuwa operation hiyo itaendelea nafanyika nafasi kadhaa mjini Bukavu. Ndio kwa maana meya wa mji wa Bukavu anaalika watu wote kujiunga na hali hiyo ili kuwa wewe wenyewe waanze kutoa vitu vyao kabla ofisi ya meya wa Bukavu haijafika kuondoa vitu vyote ambavyo vinakuwa pembezoni na barabara. Na kwa habari zingine, ulimwengu wa Uislamu ama Waislamu wote wa jimbo Kivu Kusini na wa ulimwengu mzima wanasherehekea hii tarehe 9 Julai 2022 fete yao ambao wanaita Aida, ambao wanasherekea wakichinja nyama tofauti ili kwamba wapate kuchangia na wengine. Aliko ni Waislamu ambao wajadiliana na wanaripota wa Radio Television Ngoma ya Kivu wamesema ya kuwa sherehe hiyo ni kubwa sana kwao, kwani inasaidia Waislamu kusherekea pamoja na Wakristu na majirani na watoto ambao wanakuwa mayatima wapate kuchangia kwa pamoja kama vile Biblia inavyoeleza. Wanakuwa kwenye mikrofoni yake Divine Kazige.
Siku ya leo Wamizilma wanasherekea sikukuu ya Idi, inaitwa Idi al-Adha, manake ni Idi kubwa. Idi kubwa inamaanisha ni Idi ya kuchinja nyama. Idi hii ya kuchinja nyama wanaiga mwenendo wa Nabii Ibrahim wakati alitafuta kumchinja mwanaye Ismail, Mungu akamletea mnyama badala ya kumchinja mwanaye Ismail. Na ndio maana Waislamu siku ya leo wanasherekea hii siku ya leo kwa sababu ya kuchinja wale wanyama ili kufata mwenendo wa Mtume Ibrahim. Ujumbe kwa Waislamu wote, tunawatakia Idi njema yenye baraka na mafanikio. Waislamu wote katika siku ya leo ni siku ya furaha, ni siku ya kukaa pamoja na kusherekea Idi kwa pamoja kwa huruma na mapenzi na kutembeleana.
Na festival imeandaliwa ya rap na slam inaitwa Fertiras, wanaomba changizo, hatua ambayo imefanyika tarehe 8 Julai 2022. Lengo ya ombi hiyo ni kualika raia wote wa mji wa Bukavu kukamata na mikono mbili festivali hiyo ambayo itakutanisha watu kama vile Yusufa naye Stamina tarehe 23 hadi tarehe 24 Julai 2022. Walioandaa festivali hiyo wamesema ya kuwa ni muda muafaka ili kwamba waweke mbele vipawa ambavyo watu wanakuwa navyo katika mji wetu wa Bukavu. Nicole Bahati, msimamizi wa festivali hiyo, anajieleza kwenye microphone ya Radio Television Ngoma ya Kivu.
Tunaalika watu wote wa jimbo ya Kivu ya Kusini, Wakongomani wote, wakaaji wote wa sous-region ya Grand Lac Patie i festival. Festiras inatuhusu sie bote, kila mtu alete kidogo kidogo pour que hii projet ifike kumwisho. Kila mwaka tutakuwa napata festival Festiras. Tunapenda tuone festival 2022, 2023, 2024 ainsi de suite, na haiwezi kuwa possible kama population hailete mchango wake kwa kufaciliter hii festival iwezekane. Mchango inaweza kuwa kipesa, inaweza kuwa mali, inaweza kuwa pia mtu mwenyewe unasema mimi ndatumika kidogo pour que festival ipate kupitia vizuri.
Na tutimishe habari zetu na habari za michezo. Sherehe ya kuchamulia ama kuchagua mchezaji mzuri wa mji wa Bukavu itafanyika tarehe 10 Julai 2022 pasa 6 za mchana kwenye Avenue du Gouverneur kwa nafasi itwayo Kabanda katika mpango wa Talent d'Or ya Ngoma Sport. Na ni kwa habari hizo ndio tunatia nukta kwa taarifa yetu ya habari idhaa ya Kiswahili. Mpendwa mtazamaji wangu, na kutakia mambo mazuri.